Ali, uko live hapa Djuma TV, tunataka tufanye mazungumzo kidogo rafiki yangu.
Naam.
Kwanza poleni na safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa. Poleni sana.
Asante sana, tumeshapoa na tutapoa zaidi endapo leo Mwenyezi Mungu akituendelea kutubariki na kutublesi, ushindi ukawa pande zetu, ila mpaka sasa hivi tumeshapoa.
Ali, unaionaje hali ya hewa kwa ujumla huko?
Hali ya hewa ni mzuri sana South, watu wana vibe sana, hususan na mechi ya leo, kwa sababu kila mmoja naamini kwamba timu yake itampa matokeo. Kama sisi tulivyotoka Tanzania kuja huku, tuna imani na timu yetu, tuna imani na kila kitu, tuna imani na uongozi wetu, tuna imani na wachezaji. Yoyote atakayeanza, mchezaji yoyote atakayeanza kwenye hatua hii kwenye kikosi leo, tuna imani naye atatupatia matokeo na kutuvusha hatua hii tuliokuwepo kutupeleka hatua nyingine. Japo ni mchezo kihalisia ni mgumu, kwa sababu kila mmoja anahitaji nafasi. Mamelodi sio timu ya kubeza, Mamelodi sio timu ndogo, japo kwamba wanajitafuta kama sisi, kwa sababu ukifuatilia rekodi ya kwamba klabu bingwa kwamba labda amechukua mara nyingi au nini, hakuna. Kwa hiyo ni timu ambayo wanajitafuta kama sisi Yanga Afrika tunapojitafuta. Kwa hiyo ikitokea kama sisi tumechukua kombe hili, tunaweza kulingana na Mamelodi kwenye kuchukua kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo ni timu ambayo inajitafuta, ina wachezaji wazuri, ina quality ya wachezaji, imewekeza wachezaji wa gharama sana kubwa, lakini yote kwa yote nina imani dakika 90 inafikia kipindi aziangalii umeweka mabilioni mangapi. Dakika 90 zinaamua kwamba je, pasi ambazo utakazozipata kwenye mchezo, kwa sababu unaweza ukawa wachezaji hata umewasajili mabilioni na mabilioni wasitumie nafasi, ushaelewa? Kwa hiyo nani atatumia nafasi kwa leo? Kwa hiyo kila timu inahitaji kupata matokeo, kila timu inahitaji kufuzu kwenye hatua hii, kujihakikishia nafasi nzuri, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuhakikishia Djuma TV, hii ni Yanga, hatujakuja kutalii, hatujakuja kushangaa magorofa, tumekuja kwa gari, tumepita zaidi ya nchi ngapi? Tatu nne. Tumepita Zimbabwe kwa kina Prince Mpumelelo Dube, bado haijatosha, tumepita tena Malawi kwa kina Kennedy Musonda, haijatosha tena, tumepita chaka tu chaka mpaka tunafika South Africa na kuhakikishia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga leo anaibuka kidedea wa goli moja tu. Goli hilo linaenda kufungwa na Aziz Ki Stefano Mwamba kutoka Burkinabe, Mbukina Faso ambaye hana baya, Mbukina Faso ambaye hana dhambi kwenye maisha yake. Kama dhambi anazo basi wamepewa makolo. Na kuhakikishia Djuma TV ushindi upo, tumekuja kusapoti timu yetu, tumekuja kuipambania timu yetu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dakika 90 zinakuja kuamua nani anafuzu hatua hii.
Tunaona mashabiki, labda makaribisho yenu huko yamekuwaje? Watu wa Afrika Kusini ni watu wa aina gani toka mmefika? Mnaona makaribisho yake yakoje, na mnaona kabisa kwamba labda kuna figisu zozote ambazo zinaweza zikafanyika kwa timu, manyanyaso yoyote ambayo mnaweza yakafanyika?
Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisikuwashukuru watu ambao tumewakuta huku, kwa sababu toka tumeingia huku kuachana na zile shamla shamla za njiani, ila toka tumeingia South tumekutana na wabongo wenzetu, wametupokea vizuri, na hata mpaka sasa hivi ninavyokuambia tupo sehemu ambako wabongo wengi au Watanzania wengi wapo karibu kufika hii sehemu. Ina maana ukishafika muda fulani sisi tutakuwa tunaenda uwanjani. Wapo hapa wengi ambao wanauzauza jezi, tunapata chakula hapa cha mchana, kujiandaa kwenda uwanjani, na bado mpaka sasa hivi hapa nikiangalia sauti wa Yanga bado wapo hapa, wapo akina Jimmy Kindoki, bado tunaendelea kuhamasisha timu na watu kuwapatia kadi zao, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na kadi bado walikuwa hawajapata, watu walikuwa wanataka kujua wanajisajili vipi. Kwa hiyo muendelezo ni ule ule wa kuhakikisha kwamba nyumbani kwao ni kama kwetu, vibe itaendelea vile vile Djuma TV. Na kuhakikishia vibe hilo kuwepo huku sasa hivi ni vibe ya dakika 90, ni ya kutambiana na kufunga mbili na kufunga tatu. Ukikutana na mtu amevaa jezi ya Mamelodi anakutambia na kufunga moja na yani ni ile vibe ya dakika 90 mpaka sasa hivi. Hali ni mzuri, hali ni mzuri 100%.
Mamelodi Sundowns walitangaza kwamba wana uhitaji sana wa mashabiki. Mnaonaje mwitikio wa mashabiki wao? Watajaza uwanja au mashabiki wengi ni wa timu pinzani ambao wanawasapoti nyinyi?
Uwezo wa kujaza uwanja Mamelodi hawana, kwa sababu kwa taarifa nilizozipata wamejaribu kutafuta timu ili waje Kuhamasisha timu yao waje kuwachagiza kupata kuja kushagiza timu yao ili ufanye vizuri, lakini hawana mashabiki wa kusema wa kututisha sisi. Mashabiki wao ni wachache wa kuokoteza mmoja mmoja na kuhakikishia ukifika sasa hivi South Africa unaweza ukasema kama Yanga ndo tupo nyumbani. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hapa nilipo imenizunguka kijani na njano. Hapa nilipo unaweza nikaanza kuitafuta jezi ya Mamelodi nisiipate, labda huko uwanjani, na nakuhakikishia Mamelodi leo hatoki, tunamgaragaza hapa hapa nyumbani kwake, tunampiga pelesu pelesu nyumbani inakuja kwa sababu Yanga shinda ugenini mara nyingi. Tulishamfunga Marumo Gallants hapa South Africa, tulishamfunga Klabu Africain nyumbani kwake goli la dakika 80. Hiyo jeuri inanipa mimi kama Yanga na shabiki wote wa Yanga, kutokana na matokeo tuliyopata ugenini, yanatuhakikishia kwamba na tunajipa confidence kubwa kwamba tunaweza kufanya mazuri leo. Afrika inaenda kusimama, dunia inaenda kutujua Yanga ni nani. Mpaka sasa hivi hali ni nzuri. Baada ya lisali moja msafara utatoka hapo utaelekea uwanjani na tutakuwa live, tutakupigia ukinipigia, tutakuwa live, tutarusha matangazo.
Ali Yanga, tumeona Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni mshambuliaji wenu ameenda kukitembelea kikosi cha Simba Sports Club. Hii kwako inakupa picha gani?
Ya, kwa upande wangu mimi siwezi kumzungumzia mchezaji ambaye wa timu ndogo. Kwa sababu gani nakwambia mchezaji wa timu ndogo? Mchezaji akitoka Yanga, tukishamuuza Yanga ina maana ameenda kwenye timu ndogo. Siwezi kumzungumzia Fiston Mayele, ila nitashukuru kwa mchango wake kipindi ambacho alikuwa anaipigania Yanga. Kwa sasa hivi siwezi kumshukuru na siwezi kusupport kitu chochote. Kwa sababu gani? Ni mchezaji wa timu ndogo. Sasa hivi hana level tena ya kuchezea Yanga. Yaani mchezaji kama huyu sisi tayari kashaka kushoto, na nashukuru Mungu na kitu ambacho tunaendelea kuombea uongozi wa Yanga kwamba wakishamwacha mchezaji hawana tena mpango naye. Focus yetu sisi kuangalia kupata wachezaji wenye quality ya kupita yeye. Kinachofanywa kwa Fiston Mayele ni kukosa content, kwa sababu timu aliyoenda tayari ilishapoteza mwelekeo, ilishaaga mashindano. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta content ya kuendelea kuzungumziwa. Ndio maana hata ukiingia kwenye mitandao sasa hivi wanaizungumzia mechi ya Young Africans na Mamelodi, hawezi kuzungumzia timu ambayo tayari imeshatoka. Hawezi kuzungumzia mchezaji ambaye ameenda kwenye timu dhaifu, ndio level yake ile, akachezee timu dhaifu. Sisi sasa hivi hatuwezi kumzungumzia Fiston Mayele. Tunachokuzungumzia sasa hivi ni mchezo wetu baina ya Yanga na Mamelodi. Ni mchezo ambao umeteka hisia za mashabiki wengi wa mpira Afrika Mashariki na Kati. Wana macho na masikio yao leo yako pale Mamelodi Sundowns kuangalia, je, atafungwa na Yanga au atachapika na Yanga? Yaani leo matokeo ni moja, ni Yanga kumfunga Mamelodi au Mamelodi kufungwa na Yanga. Yaani ndio matokeo yako hivyo, na nakuhakikishia tena Yanga tunaenda hatua inayofuata. Acha kumzungumzia mchezaji wa timu ndogo, acha kumzungumzia mchezaji ambaye anatafuta content, acha kumzungumzia mchezaji ambaye bado ana mapenzi na Yanga alafu Yanga alishampa mkono wa tayari kwa heri. Hatuwezi kumzungumzia Mayele. Mayele ni mchezaji wa timu ndogo sana. Ukitaka kujua Mayele ni mchezaji wa timu ndogo, kabla ya kuja Yanga hajawahi.